Shalom shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunaenda kuangalia lugha saba za Mungu. Lugha saba za Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 27, anakuambia hivi kwamba kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Kondoo wangu wanaijua na kuisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 115:4 yenyewe inaeleza juu ya kwamba ikiwa miungu ya makafiri ni sanamu isiyoweza kusema, lakini Mungu wako, Mungu wetu ni Mungu anayesema. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timothy wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 17, anakuonesha Biblia jinsi inavyorekodi lugha saba ambazo Mungu hutumia kuzungumza nasi. Kwa hiyo lazima tukumbuke, tujue kwamba Mungu huzungumza na sisi kupitia lugha saba, na lugha hizi zitaweza kusaidia ili ujue position yako na Mungu wako ni ipi, na Mungu huo hupendelea kuongea na wewe kupitia lugha gani. Ukiweza kujua ndio utaweza kuiboresha zaidi, ili Mungu azidi kuongea zaidi na wewe, ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Lugha ya kwanza kabisa ni sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu. Kusoma Wafalme wa Kwanza 19:11, neno linasema minong'ono ya upole. Kwa Mungu hunena kupitia minong'ono ya upole. Lakini pia ukisoma Efeso 4:30 inaonyesha kwamba nenda karibu naye tu. Ndio maana Biblia inatuambia tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini pia ukisoma Isaya 30:21 anatuonesha kwamba njia hii lazima tutembee na sauti ya Mungu ambayo itakaa ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu hatutakiwi kwenda kinyume, kwenda kushoto au kulia, au masikio yetu yasikie sauti ya nyuma yetu, bali kutembea na sauti ambayo iko ndani yetu. Lakini kitu cha pili, namna ya pili ambayo Mungu hunena na sisi ni sauti ambayo tunasema ni neno. Neno la Mungu au tunasema rhema. Ni andiko maalum au kifungu cha Biblia ambacho Roho Mtakatifu hutumia kuzungumza, na hii ni aina ya neno ambalo linaleta faraja lakini pia na mwelekeo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 28:15 anakuonesha kwamba ukienenda kwenye njia zangu, ina maana nitakufanyia yale yote niliyokuahidi. Kwa ni sauti ambayo inatembea na wewe ndani, yani ina maana unachukua neno unatembea nalo na linakupa uhakika. Ndio maana ukisoma kitabu pia cha Marko 16 mstari wa 17 inaonesha jinsi Mungu anavyokuwa amekupa maelekezo kwamba ukifanya hivi, ukiamini hivi, utapata haya. Kwa hiyo hili neno linaenda pia na ahadi za Mungu. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Marko 16:3 anaonesha ni nani atakayeliviringisha jiwe langu. Ina maana unaona ni jinsi gani unavyoweza kujua lugha ambayo itaweza kutumika, ambayo inakuwa inalenga kukuchukua toka level moja kwenda lingine, hususan likiwa ni neno tu la Mungu. Lakini kitu cha tatu ni mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni njia pekee na ni sauti pekee ya Mungu ambayo itakupeleka unakohitaji. Kusoma Matendo ya Mitume 21:4 anasema kwa njia ya Roho Mtakatifu watamsihi Paulo asiende Yerusalemu. Kwa hiyo mwili wa Kristo ina maana umebeba nguvu ya Mungu, umebeba Roho Mtakatifu. Lakini pia ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 113:1 anakuambia jinsi inavyopendeza na kupendeza watu wa Mungu wanapoishi pamoja kwa umoja. Kwa mwili wa Kristo ina maana umewaunganisha watu wengi kujikuta wapo tayari kuacha mambo yao, Kando kando yao na kuungana pamoja. Kwa mwili wa Kristo umekuwa ni lugha moja ambayo imeunganisha Wakristo wengi. Lakini kitu cha nne ni maono. Mungu hunena na sisi pia kupitia maono. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16 anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto na maono. Lakini pia ukisoma Efeso 2:14 anakuambia kati ya Wayahudi na watu wa mataifa mengine, ina maana wanaunganishwa na maono. Lakini pia ukisoma Matendo ya Mitume 10:19 anakuambia Simoni, kuna watu watatu wanakufuata, basi usisitie kwenda pamoja nao, kwa maana mimi ndiye niliyewatuma. Unaona, usisite kwenda. Kwa hiyo yalikuwa ni maono ambayo yalimtokea Petro, hususan walikuwa ni watu kutoka mataifa mengine ambao walikuja akaoneshwa maono kwamba wale ni watu wa mataifa, watu ambao hawajatahiriwa, watu ambao wanakula vyakula ambavyo muda mwingine kwa Uyahudi vilionekana vina najisi, lakini Mungu anamuonesha kupitia maono, anamwambia wewe usiogope, wewe nenda nao tu kwa sababu mimi nimewatuma. Lakini kitu cha tano ni ndoto. Mungu husema na sisi pia kupitia ndoto. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 37 tunaona ishu ya Yusufu, tukiona ile stori ya muonyeshaji na mwokaji wa Farao Mwanzo 45, lakini pia tunaona Farao mwenyewe kupitia ndoto Mwanzo 41:1. Lakini si hilo tu, tumewaona watu wengi pia wakioneshwa ndoto, lakini maandiko pia yameweka wazi kwenye kitabu cha Hesabu 12:6 anakuambia Mungu akiwemo nabii miongoni mwenu, nami nitanena naye kupitia ndoto. Lakini si hilo tu, pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16 anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto. Lakini si hilo tu, unaona kwenye Mhubiri 5:2, unaona kwenye Mwanzo 41:32 na Matendo ya Mitume 10:16. Lakini pia tunaona ishu ya Nebukadreza alivyoota ndoto kwenye kitabu cha Danieli. Sita, mazingira. Mungu hunena na sisi pia kupitia mazingira. Ndio maana anakwambia Mungu anaweza kutumia matukio ya asili kama vile mvua kubwa, safari ya ndege au mambo tofauti tofauti yanayoweza kuleta picha na mazungumzo. Ndio maana ukifuatia vizuri kwenye kitabu cha Hesabu 22:21 mpaka 31 tunaona safari ya Balaam ilivyoweza kupata changamoto, hususani Mungu akinena, akitumia vitu tofauti tofauti, akitumia punda. Kwa hiyo haya yote yanalenga kufanya nini? Ni lengo Mungu anataka azungumze na sisi. Muda mwingine hata mvua kubwa inaweza inyeshe ili azungumze kwamba sasa maasi yamezidi. Kwa mfano ukiangalia mvua kubwa ya Nuhu ile ambayo iliteketeza watu wote na Nuhu kuokoka, ina maana ilikuwa ni mazungumzo. Mapigo 10 kwa Farao yalikuwa ni mazingira yanatengeneza sauti ya Mungu. Lakini pia ukifuatia vizuri Sodoma na Gomora ilikuwa ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo vitu vingi mpaka leo Mungu hunena na sisi kwa mazingira tofauti tofauti. Ndio maana unaweza ushangae taifa limeasi au watu fulani wameasi, Mungu anatuma mafuriko au unakuta anatuma hata tetemeko la ardhi. Hiyo yote ni sauti ya Mungu ambayo hatutakiwi kuipuuza. Saba, maumivu. Kufuatilia watumishi wengi na watu wakubwa ambao wamekuwa watu wakuu waliongea pia na Mungu kupitia maumivu kadha wa kadha. Kusoma kitabu cha Mambo ya Nyakati 2:33 sura ya 9, sura ya 33 mstari wa 9 mpaka 13. Lakini pia maumivu mbalimbali ya watu tofauti tofauti yaliweza kuonesha lugha ya Mungu. Kwa mfano ukifuatilia vizuri wakina Amesha akiwa ametupwa kwenye tanuru la moto, pale Mungu alikuwa anazungumza pia kuonesha uwezo wake usio wa kawaida ambao utawaokoa wale watu ambao wataweza kuvumilia na wasiogope kumwamini. Daniel anatupa kwenye tundu la simba, lakini yule Yusufu anatupwa gerezani. Hizo zote zilikuwa ni sauti za Mungu za kuonesha kwamba ni kupitia maumivu nainuliwa. Daudi kupitia maumivu anakuja kuinuliwa. Kwa kumbe na wewe nataka nikwambie leo, Mungu ujue anaongea na sauti mbalimbali na lugha mbalimbali za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea na watu wote huwa wanapata lugha tofauti tofauti. Kwa hiyo unapopata haya ambayo nimekwambia, usije ukaona ni jambo la ajabu na kujikuta unajitenga na Mungu au muda mwingine haumwamini, ukahisi oh, mbona Mungu haongei na mimi? Rafiki yangu, huoti ndoto. Rafiki yangu, huoni maono. Rafiki yangu, mazingira hayaoneshi. Rafiki yangu, neno la Mungu halisemi. Hayo yote ni mazingira ya Mungu kuja kuongea na wewe lugha tofauti tofauti. Sasa nataka tuma maombi 12 ili ujibiwe, kwa sababu tunayaombea. Lakini pia tuna ushauri na vitabu. Vitabu vipo 40 na zaidi juu ya mahusiano, juu ya mafanikio, lakini pia juu ya imani na ndoto. Lakini pia utapata ushauri juu ya hivyo vitu vitatu pia kirahisi sana, ili Mungu akutie nguvu na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.